Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Utakatifu na Haki, leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia. Kweli ninayo furaha kubwa sana kujumuika pamoja nawe ndugu mtazamaji katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Utakatifu na Haki ambayo tunajifunza, lengo ni kujifunza mafundisho ya kweli ya Mungu aliye hai. Mahali hapa hatuna bla bla, ni kusema ukweli ambao Mungu anaweka ndani yetu. Leo hii nimepata msukumo mkubwa sana wa kutoa hili somo linaloitwa unyakuo, mambo yatakayowaacha watu siku ya unyakuo. Siku Bwana ajapo. Imekuwa ni kama wiki nzima hivi nikawa ninatafuta namna ya kuweza kulianza, lakini leo nimepata kibali mbele za Bwana na mbele zako mtumishi wa Mungu ambao unatazama video hii. Ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa tisa, kumradhi, ni tarehe 24 ya mwezi wa tisa, kumradhi, ya mwezi wa tisa 2022 ambayo Mungu ametupa tena. Mbele yako ninaitwa mtumishi wa Mungu Ayubu kutoka Mbeya, Tanzania, nikikutangazia au nikikutangazia kutoka maeneo ya Isanga ya. Ningependa niombe nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, Mungu uliye mkuu, mtakatifu, Mungu wa wafalme, Bwana mabwana, ninakualika katika video inayofunika kwa damu ya Yesu Kristo. Kila atakayetazama akapate kile ambacho umemkusudia. Ninafunga malango ya giza, malango ya kuzimu yatakayopambana kuzuia video hii, kuzuia chochote katika watu hawa watakaoitazama video kawafundishe. Bwana, ikawe sababu ya wengine pia kuponywa katika jina la Yesu Kristo, mwamba imara. Amen. Ndugu mtazamaji, somo hili, jambo hili la unyakuo Mungu alinipatia ni muda kidogo, lakini pia ina ushuhuda ndani yake, ambapo mwenyewe mbele yako nimekuwa nikishuhudia mambo haya katika ulimwengu wa roho. Kabla sijaanza somo, nipende kutoa ushuhuda mfupi tu. Nilikuwa mtu ambaye hapo kale nilikuwa nimegeuka na kurudi nyuma kiwokovu, licha ya kujazwa Roho Mtakatifu na kuendelea kutafuta uwepo wa Bwana, lakini nilianguka nikaacha wokovu, yani nikawa ninaishi maisha ya kujichanganya sana nikiwa katika umri huu wa kijana wangu. Lakini Mungu kwa upendo alizidi kuniita kwa namna mbalimbali ambazo hata sasa ninamshangaa Mungu aliye hai. Siku moja nimeota mara kama mara tatu, nimeona mara tatu habari za unyakuo. Mara ya kwanza niliota familia yangu wachache wamenyakuliwa, wengine wamebaki, nikiwemo na mimi. Mara ya pili vivyo hivyo. Wakati huo Mungu alikuwa ananijulisha kurudi katika njia zake, lakini nilikuwa nimesha tayari nishasema nimekata tamaa ya wokovu kwamba siwezi tena. Na isitoshe tangu udogo wangu nilikuwa nikimtumikia Mungu, kwa nilikuwa namfahamu. Kwa nikaa katika hali ya kujihukumu kwamba tayari nimeanguka. Inawezekana hata wewe pia umepitia hayo mazingira. Siku moja nikawa nimelala, nikaona tarumbeta inalia, Bwana mabwana Yesu Kristo amerudi, amechukua watu wake. Hili jambo lilinishtusha sana, nikajikuta mimi mwenyewe nimeachwa. Nilipotaka kuomba rehema kwa ufupi tu, nikasikia sauti inasema kutoka juu kwamba muda umekwisha, subiri mateso ya mpinga Kristo au dhiki kuu. Ndipo nikajikuta nimeshtuka, moyo unaenda kasi, natetemeka. Unaweza kusema tu ni ndoto, lakini ile kitu kilinisumbua kama miezi hivi. Ninajaribu, Waswahili wanasema kupotezea, yani kuignore, lakini bado ilinisumbua sana. Na baadaye Mungu akanipa neema nikageuka na kurudi kwenye njia zake. Yako mambo mengi Mungu amenisemesha kwa habari ya ujio wake, kwa habari ya kanisa. Nitakujia na video moja, Mungu anasema maonyo juu ya kanisa. Nitakujia na hiyo video hivi punde Mungu atakaponipa kibali. Lakini pia leo nimekuja na somo linalosema mambo yatakayowaacha watu midomo wazi katika unyakuo. Mambo yatakayowaacha watu midomo wazi katika unyakuo.
Mafungu ya kusimamia ambayo sitasoma yote, kimsingi utasoma mwenyewe, yako mengi sana. Mathayo 24 mstari wa ile sura ya Mathayo 24 kuanzia 36 pale, lakini pia Mathayo 24 mstari wa 9 mpaka wa 14 utaona wanafunzi wa Yesu wanamwambia haya mambo yatakuwa lini, lakini mstari wa 36 anakuambia mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Kwa leo tunaenda kujifunza mambo hayo. Sefania 1:6 mpaka 7. Hiyo hiyo Sefania 1 mstari wa 14 mpaka 18. Lakini pia Luka 17 mstari wa 35 na 36. Luka 17 35 na 36. Mathayo 24 mstari wa 40 mpaka 41. Na Thesalonike wa kwanza mlango wa 5 mpaka wa mlango wa tatu, mlango wa 5 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 4 mstari wa 16, lakini pia Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 52. Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 52, lakini pia Wathesalonike wa kwanza mlango Thesalonike samani, Thesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, Thesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, Hebrania 10, Wahebrania 10 ule mstari wa 37 na 38. Naam, hayo yote yanazungumzia habari za unyakuo. Labda mimi nitasoma fungu la Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5
Na kombolewa na damu ya Yesu.
Ya, mlango wa 5 mstari wa 3. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Utaona sasa hivi watu tumerelax, tukifanya mambo yetu ya dunia, tukitafuta maisha, tukihangaika hapa na pale, na kwa sababu labda ya hali ya amani katika nchi zetu mbalimbali hatujasumbuliwa sumbuliwa, basi tunaishi kama kuna amani. Lakini katika ulimwengu wa roho nikwambie ukweli ya kwamba kuna vita inaendelea na watu wanaoitwa Wakristo, wanaoita wale ambao wanaitwa wameokoka na wanampenda Mungu. Kwa kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho ambayo inapigana na watu wa Mungu. Unaona sasa kanisa limelala usingizi. Watu wengi wanashindwa kuomba, kusoma neno, unakuta wanajisikia uvivu. Mazingira kama hayo ujue uko vitani. Unakuta ghafla unaugua, mambo kama hayo ujue mtumishi wa Mungu uko wapi? Vitani. Shetani anafanya vita na wewe. Kwa Biblia inasema hapa wajapokuwa anasema wadhaniapo pana amani, ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Kwa uharibifu unakuja muda sio mrefu, ingawa tayari umeshaanza na mpinga Kristo tayari amekwishaanza kufanya kazi yake. Kama nilivyotoa ile video nimeelezea kwa kiasi chake kwa habari ya roho ya mpinga Kristo, kama katika vigezo ano, katika ile somo la ile habari ya mikakati ya shetani dhidi ya kanisa. Naam. Biblia inasema pia katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4:16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Tumeona hapo parapanda inalia, watu watafufuliwa kwanza. Anyway, basi twende kwenye somo moja kwa moja au katika jambo ambalo Mungu mwenyewe alikuwa akinifundisha. Unyakuo ni nini? Unyakuo ni tukio linalosubiriwa na watakatifu au kanisa linalomwamini Kristo Yesu. Ni tukio linalosubiriwa na watakatifu au kanisa linalomwamini Kristo Yesu. Huo ni unyakuo. Rapture is an action that is waited. Huh? That is waited by the Christians. Many Christians who believes to Jesus. But the word rapture Neno unyakuo lina maana ya opoa, opoa au chukua kwa nguvu, au chukua kwa ghafla. Chukua kwa nguvu au chukua kwa ghafla, ndio maana yake ya unyakuo. Rapture means taking something suddenly without having intention of something to appear. So the rapture will be suddenly. Unyakuo utakuwa ni wa ghafla. Yeah, utakuwa ni wa ghafla. Tutasoma Yuda 1:22 to 1 22 to 23. Yuda 1 mstari wa 22 mpaka 23. Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu kwa mwili. Biblia hapa inasema wengine tuwanyakue, means to take suddenly, to take over suddenly, kuchukua kwa ghafla. Lakini pia unyakuo ni tukio litakalotokea kwa ghafla pasipo dalili yoyote ya kumwonyesha mwamini au asiyeamini kuwa Yesu anakuja kwa siku hiyo. Ni tukio ambalo litatokea tu. Upo kazini, ghafla kufumba na kufumbua, unyakuo umetokea. It will be a sudden action that will appear without any information. It will be just suddenly. You are at work, suddenly you see there is no people there. Maybe I will read the Second Thessalonians chapter 1 verse 7. Wathesalonike wa kwanza, Thesalonike wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7 pale. Sura ya kwanza mstari wa 7 nasema na kuwalipa
Nakombolewa na damu ya Yesu.
Okay, kumradhi, lakini ni tukio ambalo litatokea, utasoma mwenyewe, lakini nimeona niishie tu hapo. Ni tukio ambalo litatokea kwa ghafla. Ni tukio la kustaajabisha na la kuchanganya litakalotokea, litakaloleta mtafaruku kwa walioachwa. Ni tukio la kustaajabisha la kuchanganya litakaloleta mtafaruku kwa walioachwa. It is a suddenly action that will bring confusion to people who will be left behind. Rapture is a sudden action that will left confusion to the people. The people will be confused about that action. Wala nakuwa wamechanganyikiwa kutokana na hilo tukio. Shughuli za kibinadamu zitakuwa zikiendelea, mtumishi wa Mungu, kama kawaida, na huku walio safi ndio tu wataisikia parapanda ya mfalme wa wafalme. Other actions will be continuing, but only few people, those who are found, they will be found that they are ready at that time. They will hear the trumpet of the King of Kings. Siku hiyo ya unyakuo, ukikutwa upo tayari, haijalishi ulikuwa sijui unaomba huko nyuma, sijui uko unafanya vitu gani, ila siku hiyo ukikutwa uko safi, unaondoka. That day, if will be found that you are clean, you will be raptured. It doesn't matter wherever yesterday you played, I don't know, you did what and what. If that day will find you, you are very clean, you are sanctified, you will be left. No, will be raptured. But if you will be found that you are not aware by that day, you will be remaining, you will be back. You will remain back. It doesn't matter what the action or situation will be found at that. Oh, that yesterday went at church, so today will be raptured. No. Haitajalisha kwamba sijui jana ulienda kanisani, sijui jana ulienda wapi. No. Siku hiyo ukikuta uko vizuri unaenda, ukikuta uko vibaya basi. Two people will be in a certain action or duty. One is raptured and one is left behind. Siku hiyo watu wawili watakuwa katika shughuli fulani, mmoja anatwaliwa na mmoja ataachwa. Nikusomee fungu hapa la Biblia. Matthew 24, chapter 24, verse 40 to 41. It says, we will read on our own in English Bible. Wakati ule watu watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Two people will be in a certain place. It will be at the farm. One is raptured, one is left behind. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Biblia inaeleza wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa na mmoja achwa. So itakuwa ni siku ambayo ni ajabu sana. Ni tukio litakaloleta mchanganyiko. It will be the marvelous day, surprising day. As you see, for example, when someone is coming to our house and there is no any information that he will come, it will be surprising to you, you know. And maybe he comes with some gifts, some things and so to give you. It will be surprising. It's the same of that day. Yani ni kama vile ambapo mtu anakuja kwako na zawadi, anakuletea zawadi au anakuja kutembea pasipo taarifa yoyote ile. Hujajiandaa, umejiandaa, anakuja. Ndivyo inavyokuwa siku ya unyakuo. Bwana amenituma kwako, mtumishi wa Mungu. Bwana amenituma kwako, ulisikie neno hili. Ni siku ya hatari. Lord has sent me to you. Listen this word. It will be the dangerous day. It won't matter you are a pastor, you are a woman, you are a woman. It won't matter. It will matter anyone who will be found that is already get prepared. Now we are reaching at the end and the rapture is at the door. Sasa tunakaribia mwisho, tuko mwishoni. Unyakuo upo mlangoni, asikudanganye mtu. Haleluya, haleluya. Ko jiandae, utatafuta video siku hiyo. You will find the videos, you won't see them. We won't help you. You will find the Bible to read, but it will be too late. Utatafuta Biblia, utatafuta mafundisho, utatafuta maombi siku hiyo, hutayapata. I'm sure I tell you, you won't get them. Yabaradisa padi si karade masaradike. Hutayana, hutapata, hutapata. Ni siku ya kutisha. You won't get them. It's a dangerous day. It's a fantastic day. Get prepared. Yafuatayo ni mambo yatakayosababisha kuachwa. The following are things that will let people to be left behind. But the subject of this topic is that things that will left people behind during the rapture. So now we are getting to things that will make people to be left behind.
Mambo yatakayosababisha kuachwa. Nisikie hii. Number 1, sin, dhambi. Dhambi zozote. Any kind of sins, either secret sins, either any kind of sin, my friend, be aware. It won't matter that you are a pastor, you are so-so, you are anything. The first thing is sin. Not be prepared. You find that you are not prepared for the rapture. Umekutwa hujajiandaa, una dhambi, unabaki. Dhambi za siri, dhambi ambazo hatujazitubia toka muda, tumejisamehe, zitasababisha kuachwa. Wakristo wengi wataachwa. Wakristo wengi wenye dini, nina dini yangu, wataachwa katika kipengele hiki, kwani wengi watakuwa wamejiachia katika shughuli za kidunia na kujisahau kujitakasa na kukesha. Wakristo wengi, Bwana anasema Wakristo wengi, watu wengi wanaomkiri Kristo kuwa ni Bwana wataachwa. Kundi kubwa la Wakristo litaachwa. Wenye dini zao wataachwa, kwa sababu watakutwa wamejikita kwenye shughuli zao, wamesahau kujiosha na kujitakasa. Nitasoma fungu hapa. Let me translate in English. Maybe someone is speaking English there. Don't feel bad because I don't have a translator, so I'll help you. Sina mfasiri, naomba mnivumilie kwa nitatafsiri. Many Christians will be left behind because they will be found, because many Christians will be in their duties, and they forget to sanctify themselves, to clean themselves. So they will be left behind. Those who have religiousism in their hearts, they just handling their religions, they will be left behind. My friend, it is a very bad day. Ni siku mbaya. Let us read here Revelation chapter 3. Okay, you read on your own, but Revelation chapter 3, verse 1 to 22, the Bible says that it is better to be hot rather than being at the middle, being warm. Ni vyema kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu au baridi. Ufunuo 3:1 mpaka 22 utasoma, lakini pia Ufunuo 2 mstari wa 4 hii nitasoma. Revelation 2 chapter 2 verse 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Verse 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza.
Nimekombolewa naye
Verse, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto
Repent. Remember where you get for, you fell down. Kumbuka ulipoanguka ukatubu. Kumbuka, kumbuka ndugu yangu. Mbinguni hatuendi na dini bwana. Hatuendi na imani, tunaenda watakatifu. In heaven we don't go with faith, but we are going, the ones who are going there are those who are holy.
Nakombolewa na damu
Revelation 15:15. Oh, I'm sorry. Revelation 16 verse 15. Ufunuo 16 mstari wa 15. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Tunza mavazi yako, tunza mavazi yako kila wakati, jitakase kila wakati, jitafakari, jitafakari. Lakini pia tutasoma Mathayo 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi. Ndani ya moyo ndio inatoka chemichemi ya uzima, hayatoki mawigi, hayatoki mizaa, haitoki matusi, haitoki kadha wa kadha, haitoki dhambi za siri. Heri wenye moyo nini? Safi. Ndugu yangu, tujitahidi, jitahidi kuishi katika moyo safi, haijalishi hali unayoipitia, kwa sababu siku hiyo itakuja kwa mtu ambaye yuko tayari. Nimeandika pili, kupuuza kujichunguza na dhambi zinazoonekana kana kwamba ni ndogo. Kupuuza tu kwamba si cha kawaida tu hichi. Kila unachofanya kinarekodiwa. Kwa kuwa macho, kuweni macho, jichunguze kila wakati, kwa maana kila kinachofanyika na mwanadamu kinaandikwa. Wengine uzembe wa kumpuuza Roho, kumpuuza Roho wa Mungu. Mungu atuhurumie na hichi kipengele. Lakini pia nyingine ni woga wa kuwahubiria watu injili ya kweli, tunaogopa. Mungu atusaidie sana. Wengine kuna makundi mengi ya dhambi ambayo nitaleta pia somo lake, utajifunza makundi ya dhambi ambayo yanapoteza watu wengi kuzimuni. Lakini namba 2, uzembe, laziness. Wakati huo Roho Mtakatifu atakushuhudiza jambo. At that time the Holy Spirit will speak into you to do something. For example, playing, reading a Bible, or to do anything. But you may deny, say, oh, I do it later on. For example, you have done a certain bad thing, then your internal conscience say that repent. You say, I will repent when I'm going to sleep. That will be a problem. Roho Mtakatifu atakushuhudiza kufanya jambo, kusoma Biblia, kuomba, kujitakasa, umekosea jambo lolote lile, anakwambia utubu, unasema nitafanya baadaye napoenda kulala, unajua unajihukumu hukumu mara sasa hizi nimetenda dhambi kubwa sana, itakuwa too late kwako. Kumbe wakati huo Mungu anakuambia ndio saa imekaribia. Lakini pia ukaidi wa Roho Mtakatifu, ignoring the Holy Spirit. By that time will be taught by the Holy Spirit to do something, you just deny it. You just deny it. Ukaidi, yani kukaidi Roho anakushuhudia kitu basi. Ingine ni madeni. Madeni moja ya kundi ya madhambi. Unakuta una madeni, madeni ya kimwili na kiroho. Wapendwa, tuna madeni mengi. Tujitahidi kurekebisha njia zetu, tuondokane na madeni, kwa sababu wenye madeni, debts. Yeah, those who are in debts will not see heaven. So let us be strong to fight against debts. There are things that we are doing before, but you left them behind, so they may be the causes of you to be left what? Behind. But also, you will read in Matthew 6:14 to 45 to 15. Mathayo 6:14 mpaka 15. Oh, yeah. And another thing here, na kitu kingine hapa, nikiangalia hapa kwa haraka haraka, neno linasema sitakopa mimi bali utakopesha. Yeah. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Deuteronomy 28, it says that you won't borrow, but you will borrow other, you will lend others.
Aliyenirehemia, Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ah, mimi mwana wake kweli.
Okay, you read your own, we mwenyewe utasoma hii 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa kumi na ngapi? 14. Mpaka wa 14. Lakini ya mwisho ni kuto kuwa na katika kitabu cha uzima, kutokuandikwa katika kitabu cha uzima. Yeah. Kama hujaandikwa kitabu cha uzima, kitabu cha unyakuo, unataka kunyakuliwa, basi huwezi ukawa katika wale watu ambao wanatakiwa kunyakuliwa. Lakini Mungu hataki kwamba kila tusinyakuliwe. Hapana, sisi wenyewe ndio tunatakiwa kutafuta kunyakuliwa kwa udi na uvumba. Au Ufunuo 22 mstari wa 15 anasema, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu, kila mtu apendaye uongo na kufanya. Hawa watu wa jinsi hii hawawezi wakakutwa na kitabu cha nini? Cha uzima. Lakini pia Ufunuo 21 mstari 27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, na wala yeye afanyie machukizo ya uongo, machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha nani? Cha mwana kondoo. Kwa uwezo kanyakuliwa kama jina lako alipo ni kitabu cha nini? Cha uzima. Amen. Amen. Sasa kwa sasa tunaishia kipengele hiki, lakini kipengele kinachofuata kinasema makundi yatakayoachwa kwa wingi. Makundi yatakayoachwa kwa wingi. Makundi yatakayoachwa kwa wingi. Ni yapi hayo? Usikose kufuatilia part 2 ambayo itakujia hivi punde. Amen.